Jamaa ambaye unamuona amekaa katikati pia alifukuzwa. Makosa mengine alikuwa ni kukojoa katika town. Huyu umejisikilia anasema alikuwa nchi ya Afghanistan, alikuwa ameenda huko kama soja, na baada ya kukojoa katika mahali ambapo hapakubaliwi kukojoa katika town hiyo, aliweza kupatiwa deportation. Hata ukiona anacheka ni kwa sababu anaibika, hakuwa anatarajia. Ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala za mambo za nchi za kigeni, na nimeweza kutangamana na wananchi na kuweza kuwauliza maswali kadha wa kadha kulingana na swala hili. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nishazungumza nao. Hawa ni wananchi ambao wameweza kufukuzwa katika nchi za Uingereza kule nje. Walienda kuleta tabia ambayo haikubaliki katika nchi hizo, na hatimaye wakaweza kufukuzwa katika nchi hizo, na ni jambo la kusikitisha sana. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Masuala ambayo tunazungumzia leo, tunazungumzia masuala ambayo ni ya masuala za nchi za nje ama za kigeni vile ukipenda, na nimeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo haya. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nishazungumza nao, na hawa wananchi, mpenzi mtazamaji, wamefukuzwa katika nchi za nje. Ukiona wamekaa hapa, walikuwa katika nchi za nje. Huyu ambaye anacheka walikuwa Dubai, na vile vile jamaa huyu alikuwa Afghanistan, na baadaye waliweza kufukuzwa kwa sababu ya kuleta tabia mbaya katika nchi hizo za Kiarabu. Mama huyu pia ambaye unamuona hapa, huyu alikuwa Marekani na akaweza kufukuzwa. Huwa hapendi kusikia mambo haya yakitajwa, ukimwona anaenda hapendi kusikia, unamkumbusha mbali, kwa sababu alikuwa ashaanza kukua marafiki na Chris Brown, baadaye akafukuzwa. Na hawa wamekuwa katika nchi za Uarabuni, walikuwa wameenda kufanya kazi mbalimbali, lakini baadaye waliweza kufukuzwa kwa sababu ya kuweza kuleta kitu ambacho Waarabu hao waliweza kusema ni tabia mbaya. Ama unasema vipi mkubwa? Toa maoni yako. Utatoa maoni gani madam? Umesikia vile wamesema ni jambo la aibu, hawakuwa na expect wataweza kufukuzwa, na imekuwa ni deportation ya aibu sana. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo na habari hizi ambazo tunaweza kutangaza leo katika Ebru TV station. Nimeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala ambayo ni ya nchi za kigeni, na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nishazungumza nao, hawa wamefukuzwa kutoka nchi za kigeni, walienda kuleta tabia mbaya katika nchi za Uarabuni, baadaye wakaweza kufukuzwa, na ni jambo ambalo ni la aibu. Hata ukiona wenyewe wameweza kusema wameaibika. Hujambo mtazamaji, nikiripotia hapa katika Nairobi CBD, nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha, na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao wamefukuzwa kutoka katika nchi za Kiarabu, nchi za kigeni. Hii ni baada ya kuleta tabia mbaya kule, na ukiona wenyewe wameweza kuaibika katika swala hilo. Vipi mkubwa, wewe ulikuwa nchi gani? Huyu alikuwa Marekani na akajaribu kuanza kuomba wazungu pesa, na kulingana na tabia hiyo akaweza kufukuzwa. Hujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na tunazungumza na wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali. Na mpenzi mtazamaji, watu ambao unaona hapa Wakenya hawa wameweza kufukuzwa katika nchi za kigeni kwa sababu ya tabia mbaya, na vile vile akina dada ambao unawaona hapa nimeweza kuzungumza nao, hawa walikuwa nchi ya Dubai wakafukuzwa kwa sababu ya tabia mbaya, kwa sababu ya kukosa heshima. Na wewe ulikuwa nchi gani? Huyu mwanadada alikuwa Marekani na akaweza kufukuzwa. Hii ni baada ya kuanza kuomba wazungu pesa. Hujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na ni mimi wenyewe Nicky Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuzungumza na wananchi hawa ambao unaona hapa. Hawa wananchi waliweza kufukuzwa katika nchi za kigeni kwa sababu ya kuleta tabia mbaya kule, na wakaweza kufanywa kitu ambayo inaitwa deportation. Waliweza kufukuzwa huko. Hii ni kwa sababu ya kuleta tabia ambazo si hazikubaliki katika nchi hizo. Ulikuwa nchi gani mkubwa?
Niko Kenya.
Ulikuwa gani ndio ukafukuzwa?
Mimi sitaki kuuzwa mahali.
Huyu umejisikilia anasema alikuwa nchi ya Afghanistan, alikuwa ameenda huko kama soja, Na baada ya kukojoa katika mahali ambapo pakubaliwi kukojoa katika town hiyo, aliweza kupatiwa deportation. Hata ukiona anacheka ni kwa sababu anaibika, hakuwa anatarajia ataweza kufukuzwa.
Uongo mtupu. Hiyo ni zaidi wanaweka ya uongo kabisa. Mimi ni Mkenya halisi.
Umesikia vile amesema, baada ya kukojoa pia aliweza kutema mate mahali hapo.
Hebu jamaa anasema vitu zingine ni wakati ya kukojoa bwana. Acha aseme hiyo habari iende kuonekana wapi bwana. Kumbe ndio wengine wametoroka hapo kwa sababu ya watu.
Ni mimi wenyu Nicky Big Fish nikiripotia hapa Nairobi town.
Uongo tupu hiyo maneno bwana.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yameweza kuathiri Wakenya ambao waliweza kufukuzwa katika nchi za kigeni. Na mpenzi mtazamaji, habari zenu. Mpenzi mtazamaji, Wakenya ambao unawaona hapa waliweza kufukuzwa kutoka katika nchi za kigeni. Hata ukiona wako na mikoba, wameweza kutua leo, wamefanyiwa ile kitu ambayo inaitwa deportation. Jamaa huyu ambaye unamwona anajishika kichwa alikuwa katika nchi ya Dubai, lakini baada ya kuleta tabia ambazo haziambatani na maadili yao wale Waarabu, aliweza kufukuzwa. Na saizi hata ukimwona anajaribu kuamka, wanashindwa waende wapi wala wafanye nini. Jamaa ambao pia unaona hapa walifukuzwa kutoka nchi ya South Africa. Mnasema vipi?
Tuko bie.
Hawa wako bie basi. Mimi ni Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala mbalimbali. Nimeweza kuzungumza na Wakenya hawa ambao unaona hapa. Hawa ni Wakenya ambao wameweza kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa deportation. Walifukuzwa katika nchi za ughaibuni ama nchi za nje. Walikuwa katika nchi mbalimbali ambao unaona hapo walikuwa Ufaransa, lakini waliweza kufukuzwa baada ya kufanya tabia ambazo haziambatani na watu hao. Acha nisikie maoni yao.
Kuna kitu tunafanya duniani.
Eh?
Kuna kitu tunafanya duniani.
Oh, mnatoa maoni?
Hakuna maoni, kuna kitu tuna.
Oh, kuna kitu mmeandika. Ukisikia wamesema ya kwamba kuna kitu wana discuss, waone ni nchi gani ambayo wataenda baada ya kufukuzwa katika nchi hiyo ya Ufaransa. Mimi wenyu Nicky Big Fish. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao. Hawa ni wananchi ambao wamefukuzwa kutoka katika nchi ya Dubai. Jamaa huyu ambao unamuona hapa na bibi yake wameweza kufukuzwa katika nchi hiyo, na ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu Wakenya ambao wameenda katika nchi za nje wameenda kuleta tabia ambazo ni tabia za Kikenya na kule hazikubaliki. Jamaa huyu aliweza kufukuzwa kwa sababu alipatikana katika mji mkuu ambao wa Dubai akiweza kukojoa pale kando, na ilikuwa ni jambo ambalo lilikasirisha wale watu. Na mwanadada huyo pia vile vile aliweza kupatikana akitema mate na katika airport, so wakaambiwa heri warudi kwao, wakafanywa ile kitu ambacho kinaitwa deportation. Vile vile mama huyu pia aliweza kufukuzwa katika nchi ya South Africa. Hii ni baada ya kuonekana akiomba wazungu pesa. Ukiona wanaibu wameaibika kabisa, kwa sababu hawakuwa wanajua tumejua siri zao. So jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala ambayo yanaweza kuathiri Wakenya, na vile unavyoniona leo nimeweza kutembelea Wakenya mbalimbali ili kuweza kuchanganua masuala haya. Na mpenzi mtazamaji, Wakenya ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao wameweza kufukuzwa kutoka nchi za kigeni. Hii ni baada, yani katika ile English inasemekana walifanyiwa kitu ambayo inaitwa deportation, na hii ni baada ya kupeleka kule tabia ambazo haziambatani na tamaduni za watu wa hizo nchi. Hawa wananchi walikuwa katika nchi ambayo inajulikana kama Ufaransa, na baadaye wakaweza kufukuzwa. Kama unasema vipi? Kuna maoni? Kuna maoni?
Nafikiri sina maoni.
Hauna maoni?
Moya, moya. Sina maoni.
Hawana maoni? Wamesema ya kwamba hata vile walifukuzwa katika nchi ya Ufaransa bado wataenda katika nchi nyingine ya Uholanzi. Ni mimi wenyu Nicky Big Fish.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na nimeweza kuzungumza na hawa wananchi ambao unaona hapa. Mpenzi mtazamaji, hawa wananchi ambao unaona hapa wameweza kufukuzwa katika nchi ya Dubai. Walikuwa wameenda kufanya kazi lakini wakafukuzwa. Hii ni baada ya kuleta tabia mbaya kule, tabia ya kifidhuli. Walipatikana wakitumia ile internet kwa kuangalia movie ambazo ni movie chafu, na baadaye wakaweza kufanyiwa kitu ambacho inaitwa deportation. Jamaa huyu alisema huyu ni mke wake akiwa huko, lakini baadaye akaonekana akinyemelea wasichana wengine, na hiyo ni jambo ambalo liliweza kuwakasirisha hawa watu na wakafukuzwa. Wao mnasema vipi?
Uko sawa?
Uko sawa?
Ni sawa.
Uko sawa? Unasikia wamesema wako sawa, lakini baada ya kufukuzwa huko wamesema watajaribu bahati yao katika nchi nyingine, hata kama ni Afghanistan ama Lebanon ama nchi nyingine ambayo itaweza, lakini wamesema tabia hizo hawataweza kufanya. Jamaa ambaye unamuona amekaa katikati pia alifukuzwa, makosa mengine alikuwa ni kukojoa katika town.